Kwa mwingine lazima utengeneze kiki ili upate viewers nyingi, followers nyingi, subscribe nyingi katika mtandao, mradi upate riziki. Kwa sababu hiyo yote inavyokuja hizo zote ndio unatengeneza platform ya kupata hela. Kuna mwingine anapenda kutengeneza kiki, kuna mwingine anapenda kutulia kwamba ni muziki wangu wa kawaida, ni wanaishi maisha yani, wanaishi hivi, najitengeneza hivi. Kwa kuna utofauti. Kwa kawaida mtu anapokuwa anatengeneza kiki na inapotengenezeka kiki, kwa lazima ile kiki yako ile unaondoka nayo. Umemwona hata Harmorapa alisema kwamba mtoto wa Mbaruru wa kwake, lakini hapo pale akaja baadaye akaja kalitoa goma lake, anakuambia si tumepagawa nini, si nimeji nini, sijui goma lake, simuona limeenda. Kwa hiyo pale pale ndo wanapokuwa wanapotengeneza kiki, watu wanapokuzungumzia, watu ambao wanapokuona, wanapotaka kufanya kitu, pale napo ndo unapotoa kitu chako, unapata masubscribe, unapata ma viewers. Kwa hiyo maana zile kiki nazo zinawasaidia kwa upande mwingine, zina boost kwa katika upande wa kutafuta riziki.
Kwa hiyo tutegemee kabla ya Manifongo hajaachia EP yake hapa katikati, naye atatengeneza kiki yake ambayo itasogeza hiyo EP.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, Mwana HAS_BILLION leo kwenye exclusive interview imekuwa bahati sana blessed kukutana na mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa kabisa. Ukitaja wasanii watano au 10 kwenye list hii hapo lazima umtaje Manifongo au vipi? Manifongo leo tuko naye hapa kwenye exclusive interview. Manifongo, mambo vipi mzee?
Kama kawa mzee baba, miaka ya Kobe, Mungu anasaidia.
Kama kaa. Maisha vipi mzee? Naona uko na mtoto hapo, wewe mwanawe?
Ya ndo jeshi langu hili. Ya ndo mwanangu huyu, ndo damu yangu huyu, ndo mwanangu mmoja nilokopo naye.
Kabisa kabisa. Hivi miaka ya Kobe maana yake nini? Maana tunaonaga tu Manifongo miaka ya Kobe, miaka ya Kobe. Ni maana yake nini miaka ya Kobe?
Maana miaka ya Kobe yani ni mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria. Kwa sababu wasanii wengi sana walikuwa wanajiita, mwingine anajiita Simba, mwingine anajiita Chui, mwingine anajiita Mamba, mwingine anajiita, yani kila mtu anatafuta jina lake ambalo inaweza ikamkaa vizuri ambapo anapoingia sehemu au kama ikitumika kama utambulizi ambapo anapokuwa anajitambulisha. Kwa mimi nimeamua kuitafuta miaka ya Kobe kwa sababu miaka ya Kobe, Kobe ni mnyama ambaye anayekaa miaka mingi. Anaishi karne hadi karne. Ndio maana mimi nimeamua kujiita miaka ya Kobe kwa sababu Manifongo ataishi miaka mingi katika muziki wake. Ndio hivyo.
Kwa miaka ya Kobe ni kwamba Manifongo ataishi kwenye miaka mingi kwenye game au vipi? Lakini pia pale kwenye akaunti yako ya Instagram ukiandika Manifongo lazima ije Manifongo 26. Ile 26 ikoje ile? Kwamba ni ina maana gani kwako 26?
Manifongo ni 26 msebenzo. Yani msebenzo wa 26. Yani vijana wote ambao wanaofanya kazi ambao wa sasa hivi lika ambalo kama la kwangu mimi wote ni 26 kwa sababu wao wanakuwa wanapambana. Umeona 26 ni kupambana ambapo ni kipaji. Alafu kila mtu wote anakuwa na kipaji chake. Kwa hiyo kama wewe ukiwa 26 lazima upambanie kipaji chako 26. Tofauti na 27, 27 ni watu ambao washavurugika akili wanapiga bunduki.
Kwa hiyo hii 26 bana sijui na nini? Maana kwa Nyandutozi kuna 26 Life, kwa Balaa MC hapo kuna 26. Naona 26 itakuwa ina baraka sana kwa sababu 26 ndio miaka ambayo kijana anatakiwa apambane ili mwisho wa siku ikifika uzeeni awe anaishi kwenye maisha fulani mazuri, si ndio?
Ya 26. Na hiyo 26 kwa Balaa ndo kwa nakusikia wewe. Lakini mimi 26 najua alikuwa Nyandu Tozi, 26 nyingine Manifongo. Hata kama Nyandu ukimuuliza atakwambia 26 nyingine 26 ni Manifongo tu. Yeah.
Hii nimesema kwa Balaa kwa sababu naona ana brand yake ya t-shirt inaitwa 26 Kipaji. Sijui ushaiona hii?
Labda kama anataka kuitumia 26 inakuwa hizi kwa sababu mimi nina brand yangu miaka ya Kobe. Kwa hiyo inakuwa sio mbaya kama atapenda kutembelea nao hapo 26 naweza nikamwachia 26, lakini 26 ni kijana mpambanaji. Yani 26 ndio inavyochukua nafasi hiyo, yani ni 26 ambapo ni mtu mpambanaji, mwanaharakati, popote yani unaona dilili mimi naingia linanifaa unapiga, ndio 26 ambao
Huwa sio tamaduni yao kuwa na EP au na album, lakini wewe kwako imekuwa tofauti, umekuja na EP hivi karibuni, utakuja kuiachia na watu wataiona. Nataka kufahamu kwamba wewe ulipata wazo gani la kuandaa EP?
Ya kwa mimi nimeangalia nikaona wadau wangu inafikia hatua wengine hadi wanakopo wananitukana, wewe mbona huachii kazi wewe babu, mbona mazingira yanakopo hivi, kwa kila mtu analalamika. Nikaona kwa kipindi hichi ambacho mimi naingia location naenda kushuti ma move move nini na kina Nagwa si mazingira nini, kwa inabidi na mimi nitakaporudi nirudi na EP, ambapo napoachia EP wadau wangu wamenimiss katika kipindi cha miezi kama 8 hivi tangia nilipoachia ngoma na Mzee wa Bwax. Kwa hiyo nikiachia ngoma moja na bado sijasuuza nyoyo zao. Na hapa ngoma 4 ambazo ngoma hizo 4 siwezi nikapiga ngoma moja ambayo misili ya ladha moja. Kwa hiyo inabidi nipige misili ya ladha tofauti.
Nimeweka ngoma msiri ya Kwaito, nimeweka msiri ya Singeli ngoma tatu. Na nimewashirikisha wasanii tofauti tofauti mradi kutengeneza platform nzuri.
Inasemekana kwamba kuna EP yako ambayo inakuja hivi karibuni, kuna nyimbo moja ambayo umeimba kibongo Flava, ni kweli kabisa?
Sawa sawa. Kuna moja nimeimba kibongo Flava, ndio hiyo nimepiga misiri ya Kwaito. Ni kazi nzuri, ila siwezi kuisifia mimi hadi itapofika mikononi kwenu nyinyi ambapo mtaposikiliza na masikio yenu. Ila ni kazi nzuri ya Kwaito nimeipiga, na katika wasanii wa Bongo Flava nimempata mmoja nimemshirikisha ambaye Stamina, na nyimbo yetu ambayo tunaimba na Stamina ndio inayobeba jina la EP. Baya na kuongelea vitu ambavyo havina, yani havitakiwi katika maisha, havitakiwi katika nini. Kwa hiyo nafasi ndio imepata fursa kwa upande wako, naambia basi ulichokuwa unakihitaji hakiwezi kufanikiwa tena, ndio basi tena. Au kama ulikopo unadhania Manifongo atakopo hivi, ndio basi tena. Au ulikopo unadhania kwamba ule mchumbangu utamchukua, ndio basi tena. Mapenzi yamerudi. Yaani ndio kila kitu kinachukua nafasi yake, ndio basi tena. Kwa hiyo cover yetu ndio maana tumeamua tuite ndio basi tena, na katika nyimbo ndo nimeimba ndio basi, nimemshirikisha Stamina. Nyimbo ya pili inaitwa Special, nimeimba peke yangu. Nyimbo ya tatu inaitwa Kama Vocha, nimeimba na Machupa. Nyimbo ya nne Ainogi, ndo ambayo nimeimba misiri ya Kwaito.
Kabisa. Sasa Manifongo, kuna tetesi kwamba unataka kuacha muziki wa Singeli na uingie kwenye Bongo Flava, hii ina ukweli gani?
Hapana, mimi ni msanii, na ndio maana hata leo hii unaposhangaa unapoona Manifongo hivi nimeingia katika mambo ya kuigiza huku, nipo na kina Nagwa, nipo nini, na kuna ngoma inabidi tuziachie, umeona. Kwa hiyo mimi msanii nikiona kama kitu kinanihusu katika biashara zangu za kimziki, hata za katika sanaa, kama mtu ananiambia bwana Fongo anataka ufiti hapa katika kuigiza, na cover. Kwa hiyo ni kawaida. Leo hii sio kwamba kuimba kwangu hii nyimbo Bongo Flava hata ukajua labda Manifongo kaacha mziki wa Singeli anaimba Bongo Flava. Naweza nikaenda katika show nikaipiga hata ngoma yangu moja, kwa sababu saa nyingine naogopa bwana katika show naambia bwana hapa msanii wa Singeli hapa tumuongezee na msanii wa Bongo Flava. Lakini akiona Manifongo ana migoma Bongo Flava na migoma Singeli, na maana ile nafasi nakopo na cover mwenyewe. Inakopo shughuli na maliza hizo. Naambia Manifongo is back. Manifongo anarudi. So unajua wait to Manifongo, so unajua EP inakuja miaka ya Kobe ya tunagusa.
Tunatumia Kiingereza kidogo. Asa Manifongo, nataka kujua kuna hii EP yako ambayo unaitoa kuna ngoma 4, si ndio? Hivi unahisi kuna ngoma ambayo itakuja kuifunika hit song yako ya Inaga Ushemeji kuna hizo ngoma 4 ambazo unaweza kuzitoa?
Naomba nikuulize swali moja kabla sijakujibu. Katika wasanii wote wa Singeli, msanii gani ulimuona alitoa ngoma yake afu akaja kutoa ngoma nyingine ikamfunika ile aliyoitoa?
Inakuwa vigumu sana, ndio maana nimekuuliza kwa sababu ukiona wasanii wengi ambao wanatoa hit song wakija kuikiiti, yani nyimbo ambazo wanakuja kuzitoa haitazidi ile ambayo waliitoa. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza labda kuna hizi ngoma zako, kuna ngoma ambayo itakuja iwe kali kuliko ile au kuna zitakaribia karibia.
Zipo ngoma kali ambazo zinazotoa, yani hata ukiangalia sio poa, la unafasi, umeona Kibaka, ukisikia nimekufa tatizo yeye, umeona ni ngoma kali. Ila sasa ile ngoma ya kwanza ambayo inakufanya wewe kuwa biashara ndio inakopo ni kigumu kuipita ile, kwa sababu ile inakopo ndio ni ngoma yako ya kuishi maisha yako yote. Ila kadri ngoma unazozitoa inakopo ni ngoma kali tena zinakopo hadi yule inampita, lakini tayari yule ndio inakopo kuingiza wewe katika mfumo wa kibiashara. Kwa hiyo ngoma zipo kali zaidi kupita Inaga Ushemeji, lakini Inaga Ushemeji itabaki kuwa namba 1 kwa sababu ndio namba 1 ambayo kuniingiza mimi katika biashara. Yeah.
Manifongo, hivi unawashauri nini wasanii ambao wanaishi sio kwenye maisha yao, yani kwenye kiki na nini, wanategemea sana kwenye, kwa sababu wasanii wengi tunaona pale, lakini kutana nao mtaani unaona mbona kama sio maisha yake ambayo anaishi tunamfahamu.
Kawaida, kawaida sana. Ujue kwa mwingine lazima utengeneze kiki ili upate viewers nyingi, followers nyingi, subscribe nyingi katika mtandao, mradi upate riziki. Kwa sababu wewe yoyote inavyokuja hizo zote ndio unatengeneza platform ya kupata hela. Kuna mwingine anapenda kutengeneza kiki, kuna mwingine anapenda kutulia kwamba ni mziki wangu wa kawaida, niwe naishi maisha, niwe naishi hivi, najitengeneza hivi. Kwa kuna utofauti. Kwa kawaida mtu anapokuwa anatengeneza kiki na inapotengenezeka kiki, kwa lazima ile kiki yako ile unaondoka nayo. Umemwona hata Harmorapa alisema kwamba mtoto wa Mbaruru wa kwake, lakini hapo pale akaja baadaye akaja kalitoa goma yake, anakuambia si tumepagawa nini, si nimeji nini, sijui goma lake, si umeona limeenda. Kwa hiyo pale pale ndo wanapokuwa wanapotengeneza kiki, watu wanapokuzungumzia, watu ambao wanapokuona, wanapotaka kufanya kitu, pale napo ndo unapotoa kitu chako, unapata masubscribe, unapata ma viewers. Kwa hiyo maana zile kiki nazo zinawasaidia kwa upande mwingine, zina boost kwa katika upande wa kutafuta riziki.
Kwa hiyo tutegemee kabla ya Manifongo hajaachia EP yake hapa katikati, naye atatengeneza kiki yake ambayo itasogeza hiyo EP.
Hapana, mimi waga sina kiki, na ndio maana nakurudisha tena katika mara kwanza ulivyoniuliza. Mimi nina maisha yangu nimeshayachagua. Yaani mimi nina maisha yangu tayari. Sio mtu wa kiki, sio mtu wa kusema, si mtu wa kutoka, si kwenda wapi. Ndio maana nikakwambia hata klabu mimi mshamba. Kwa hiyo tayari mimi yani sio mtu wa kutengeneza kiki, si kufanya nini. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuangalie kitu gani kinachokuja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.